Hayo ni maisha yetu ya kila siku, sio kwamba tumekuwa hivyo au tumekula pamoja kwa ajili ya kuchukua tu video. Hapana, hayo ni maisha yetu ya kila siku.
Haya tuna mipango yetu, mpango wa amani, mpango wa riziki iko mbele yetu. Tunaipokea kwako Bwana kwa shukrani, ifanyike dawa katika miili yetu na uponyaji katika afya yetu na neema katika hali hii tunayopitia kwa sasa, katika neno lako na katika jina la Yesu, amen.
Shukrani kwa Mungu na kwa watu wa Mungu wote walio na maombi mema na nia njema kwa watu wa Mungu. Hey. Upo Mungu, tunakuamini, tunakutumaini. Kuna watu wa Mungu alafu kuna wana wa Mungu. Wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Watu wa Mungu wameshindwa kugundua mtu wa Mungu, wameshindwa kumjua mtu wa Mungu. Hii ni sawa na nyakati za kale, pale alipokuja Yesu, pale walipokuja mwana wa Mungu, walimwambia una pepo. Ingawa naye hakukaa kimya, alisema sina pepo. Ndivyo kilivyo na kizazi hiki, kulingana na anasa nyingi, kimeshindwa kujua watu wa Mungu. Nitawafumbulia fumbo kidogo hapa. Yesu Mnazareti alizaliwa kwenye hali ya chini. Alikuwa mwana wa seremala, alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Baadaye akaanza kujishughulisha kwenda kukaa hemani, kuanza kusikiliza porojo za Mafarisayo na Masadukayo. Ilikuwa ngumu sana kutambua kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Baadaye kakakuwa hivyo hivyo, kakaendelea kukaa sana hemani. Ndipo akaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu. Pale Mafarisayo ndipo wakashtuka kwamba wewe ni mwana wa seremala, utasemaje eti umetoka mbinguni? Ngoja nitulie kidogo, nitaendelea hapo mbele. Ehe. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, tunakuamini sana. Kazi yako ni njema, mawazo yako ni mema, tunakuamini siku zote, ni mpambanaji. Ikiwa mwana wako Yesu aliuawa, itakuwaje kwa wengine? Itakuwaje? Kuna msemo ambao unasema ukitaka kumua mbwa umpe jina baya. Ndio maana unaona akina Isaya, unaona akina Yeremia walipotaka kuwatupa mashimoni, walisema hawa wamepakashifu mahali patakatifu, njoo kwa Yesu mwenyewe. Walisema huyu anafundisha kama mtu mwenye amri, walisema huyu ana jeuri, mara anajiita mimi ni mwana wa Mungu, anafundisha kwa kibali cha nani? Alafu tena anakufuru sana, amekufuru sheria za Musa, wakati sisi ni wafuasi wa Musa na wala sio wafuasi wake. Mungu tusaidie wanadamu hawa. Wanadamu ni namna gani watakujua wewe? Ni namna gani watakufahamu? We Mungu, tupe ufahamu wa kujua watu wako, la sivyo upepo utatuzoa sana, utazoa watu wako.
Kaa kwenye utu, haijalishi pana huduma tano, kitakacholeta ni ukamilifu wa utakatifu, na utakatifu huo ni kuwafanya watu wawe na tabia njema. Bila hivyo huwezi ukasema huyu ni mtu wa Mungu, hata kama ananena kwa lugha, anaimba sana, hata kama analia sana, bado huwezi ukasema huyu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hubeba tabia za kimungu. Haijalishi ana mazingira magumu kiwango gani, bado humuwakilisha Mungu. Huyu mtu wa Mungu haangalii anatumia lugha ngumu au haangaliwi kwamba huyu anatumia lugha nyepesi. Kikubwa kinachohitajika ni kumjenga mtu katika ukamilifu, tena akiwa hapa hapa duniani. Hapo wengi ndo wanasema haiwezekani. Tusaidie watu wako, tunatamani tukufafanue Bwana kwa maisha yetu. Hatutakufafanua sana kwa maneno tu, tutapambana sisi kukufafanua hata kwa maisha yetu. Wape watu wako kujua wewe ukoje. Bila hivyo hawawezi kukufikia wewe, hawawezi kukuishia wewe, watasema haiwezekani kuishi kwenye mapenzi yako. Tunakusihi sana we Mungu upo, tunakusihi sana. Hii ndiyo iliyotokea Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kadri alivyosimama sana, basi majina mabaya yamekuja mengi sana. Ana kiburi, anapambana na mamlaka, ana jeuri sana, anatukana watumishi wenzake. Huyu mtu kiburi gani hiki cha uzima tena? Haya, Yesu alimwambiaje? Kasome vizuri, usipende kusomewa Biblia, jifunze we mwenyewe kusoma.
Ni familia ambayo kwa kweli kuachana ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ni familia ambayo inapendana, watu tunapendana, tunaishi kwa ukaribu, tuliokuwa tunawaza visasi, tunachukiana, lakini sasa Bwana ameweza kutubadilisha. Unaionaje familia hiyo?
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani. Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini? Mnatuona nyani tu. Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Maisha ni magumu, kodi ziko juu. Ni kwa nini? Mnatuona nyani. Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini? Mnatuona nyani tu. Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie.